Yes, kama kawaida Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko as always 254 kuna mwanangu Kapinta TV, tuko na kimbeni hapa ni Sansera Garden. Eh bwana, ani sehemu fulani hivi amazing ya kujituliza, tunaweza kaa hapa na familia mwanzo hususan Sundays kama leo unajibamba tu, sio bwana? Bwana, niko na mwanangu hapa Cannibal kichwa kibovu. Aka the chosen one. Minister chosen one. Siku hizi anajiita kama sisi tunajua ni Cannibal kichwa kibovu na itabaki hivyo. Inakuwaje mwanangu?
Safi sana, vipi?
Kama kawa.
Unyama mwingi ndugu yangu.
Au sio?
Mm.
Unasema pastor wa kisasa.
Au sio? Bwana Yesu asifiwe kwanza kwa ndugu zangu wale wa Kristo na nini na nini, au sio? Bado moto unawaka.
Bwana.
Eh bwana.
Mimi niseme tu swali moja ambalo nitakuwa najiulizaga, nasema unasema Cannibal ame change kwa Mkristo, lakini kuna vitu havijabadilika kwa sababu tuli expect maybe watu wangeona labda Cannibal angenyoa rasta, Cannibal angechange muonekano wa manguo, lakini mpaka leo bado ni vile vile. Labda mbona iko hivyo?
So unajua pande hizi tunaongozwa na roho. Na sometimes hizi rasta zangu huwaga ni ushuhuda kwa wengi wale, unaona? Ni ushuhuda rasta zangu, maana wengi wameokoka kwa sababu ya hizi nywele zangu pia. Unaona? Marasta kibao. Unajua Mungu yani kwa ufupi Mungu haangalii ati nywele nini.
Leo hiyo point.
Mungu akikuangalia na kuangalia anaona the spirit man. The spirit man ni perfect unto God, unaona? Spirit man hakutengezwa ati ana nywele ama na nini. So tuhubiri injili watu wapate kumjua Yesu Kristo. Tuache kuweka vitu vyetu wenyewe. Unajua binadamu wamegeuza hii injili imekuwa ni kama ni mchezo fulani, yani kila mtu ana mambo yake. Lakini tuhubiri injili watu wamjue Mungu, wakuwe awakened to the fatherhood of our Lord Jesus Christ. Hilo ndio muhimu. Yeah.
Miaka mingapi hizi rasta?
Hizi rasta zina miaka 26 sasa. Ina miaka ya mtu. Kabisa.
Ndio miaka yangu huenda.
Bwana.
Unasema ni enzi za ukoo fulani, kabla hata ukoo fulani zilikuwepo hizo.
Wapwani tunasema kapindi. Kapindi, yani jadi. Bwana.
Nakubali. Bwana sawa. Sasa upande wa tuseme before uingie kwa tuaje kwa ministry, gospel ministry ama industry ya Ukristo tuseme kwa ujumla, na huku kwingine maisha yakoje, imekuwaje ndani ya tuseme sana ndani ya Kristo?
Ndani ya Kristo imekuwa poa, haijakuwa rahisi, lakini unajua upande huu ni kama dunia nyingine. So kwangu mimi imenifundisha mambo mengi, nimefunguka na kuona mambo mengi tofauti tofauti. Unajua mambo ya kiroho si kama mambo ya kimwili, unaona. So nimekuwa ni kama niko shule, naenda nikilearn, najua hapa sasa naelewa hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi. So imekuwa ni a very interesting journey ambapo bado nazidi kutafuta uso wa Mungu na bado nazidi kujua vitu fulani fulani, unaona. Lakini vile vile pia mimi ni mwanadamu na nipo duniani na kuna vitu ambavyo huwezi kataa, wewe ni mwanadamu, lazima kama mwanadamu utakuwa pale pale, manake uko nao, unaona. So ni hivyo tu. Yeah man.
Na kuingia kwa Ukristo kwa Cannibal, I mean before uingie mpaka unaitwa kule ni mwito ama uliamka tu asubuhi ukasema check mimi kuanzia leo mimi ni kanisa tu yani, ama ilikuwaje?
Okay, for me naweza sema hii ni mwito, manake ukifuatilia historia ya mziki wangu tokea Street Hustler, tokea nikianza kwa Street Hustler pale utasikia many are called, few are chosen, and so Cannibal is just like the chosen one. Unaona, sikujua baadaye nitakuja nijiite chosen one. Unaona, so ile ilikuwa prophecy, so it was working in me. Ukisikiza ngoma zangu nyingi, utafikiri kuna ngoma inaitwa Hodi. Unaona, Hodi is like a gospel song. Yaani ngoma zangu nyingi zimekuwa naangazia sana Mungu na mwelekeo wangu umekuwa ni Mungu. Kumaanisha kulikuwa na kitu ndani yangu ambacho kilikuwa kinamlilia Mungu.
Unaona? So si kitu cha leo wala si cha jana, bali ni nafikiri ni njia yangu na ni mahali ilikuwa nafaa niwe, mahali pasawa, unaona? So kumjua Mungu is the best thing that has happened to me. Manake imeniondolea mambo mingi sana. Na imeniweka vizuri. So ukinicheki utafikiri mtoto wa miaka 16 hivi nini. So unaona Gen Z fulani yani. Bwana. So imenipatia yani sura mpya, imenipatia mambo mengi ambapo sikuwa najua. Imenipatia sura mpya yani kwa ujumla. Maisha mapya, sura mpya, marafiki wapya, na mambo kama yale. Yeah.
Hapo hapo kwa marafiki hapo. So ina maana kwamba kuna baadhi ya marafiki sasa huwezi fika anga zao kwa sababu Cannibal umeokoka. Maybe ukiitwa usiku sehemu fulani huwezi enda, vitu kama hivyo. Yaani huwezi changana vile vile kwa kitambo.
Naweza sema ndio, kwa sababu kama kitu hakinisaidii, ya nini mimi niwe mahali pale, unaona? Labda nikija kuna mchongo ama kuna issue tunafanya ama kuna ile ambao na benefit kitu. Hapo sawa, lakini kama hakuna, kwa nini nije tukae tu tupige gumzo tu? Labda nije niwape injili, kitu kama hiyo. Nikiingia maskani, ukiniona maskani ujue injili imekuja. Au sio?
Sasa inapotokea sasa Cannibal umeitwa kazi kama hizi shows za nadhani hii December ulipiga shows nyingi sana hii December. Ukifika pale ngoma za performance zile za ambazo si za wokovuni, hiyo inakaaje?
Okay, kama nilivyokuambia hii ni safari na Cannibal kuna mahali alianzia mpaka mahali yupo sasa. Hizi ngoma kwangu mimi ni ushuhuda. Yaani huu jamaa hapa ndo alipotokea na hapa ndo alipofikia, unaona. Wale watu ni kuwakumbusha kule nilikotoka na nawaambia mahali niliko sasa na kuwaonesha ile njia, unaona. So mimi sioni ubaya wote kwa sababu mtu ni mimi mimi. Japokuwa cha muhimu ni kwamba ile message ambayo nimekuja nayo sasa hivi ni message ambayo ningependa watu wasikie, ambayo ni message ya Mungu na ni kitu ambacho mwanadamu anafaa apate nafasi ya kukaa na kutafakari na kusikiza na kujua yuko wapi. Manake mimi nikija, maisha yangu yenyewe yanakufunza kitu, maisha yangu yenyewe yanakueleza kitu. Huyu jamaa mahali alipokuwa mpaka sasa ni vipi? Wengi wale wananijua wanajua Cannibal alikuwa anaishi maisha gani, unaona. Ila wasionijua ndio watakuwa haraka kunijudge, lakini wale ambao wananijua wanajua kweli nimebadilika. Manake kama sasa mpaka sasa hivi tuko hapa tunakunywa, tunaona hata vinywaji vyetu ni vyeupe vyeupe, unaona. So bana, so watu wale ambao wamekaa na mimi wanajua kweli huyu jamaa anampenda Mungu na anajaribu yani kufuata hivi vile inafaa.
Yeah, so tunazungumzia picha ambazo Cannibal unazipost tangu juzi, eh? Kuna picha umepost ukiwa na Amani na kuna picha nyingine pia umepost ukiwa na AY. Tuseme hizi picha zina maybe zinakupa memory fulani ama umeziweka kwa ajili gani, maybe ni ukumbusho tu ama mbona unazishare zile picha kwa nini? Ama unataka kurudi huku kwenye
Hapana, hapana. Ile si ati nataka kurudi kule nilikotoka, ila ni wale ni rafiki zangu, ndugu zangu ambao tulikuwa nao. Na kila mmoja, au sio, kila mmoja ana haki ya kusema kupost ndugu zake na watu wake. Manake hata kama wako upande ule mwingine, ni sawa sana kwako nyumbani, kama uko na ndugu, uko na jamaa ambao hawajapokea Yesu ama hawamjui Mungu, huwezi kuwakimbia, ni ndugu zako vile vile. So utakuwa nao tu kwa sababu ni ndugu zako. So hawa ni ndugu zangu ambao tumekuwa nao, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, na kupost vile ni kuonesha mahali tulikotoka. Yaani tulipojuana ni mbali sana, tulipotoka ni mbali, na mpaka sasa tuko bado na ule udugu na tightness na nini, unaona. So basically ni hivyo tu, ni picha tu kuonesha mahali tulikotoka na mahali tuko sasa hivi, na wewe ulikuwa wapi?
Ndo ukiambiwa respect the OGs, habari ndo hiyo. Yeah man.
Nakubali. Hivi by any chance Cannibal, tangu ingie wokovuni ushai miss deal kwa sababu umetoka huko mlengo mwingine ukaingia huko ndo ukakosea hiyo kazi?
Kuna kazi nyingi ambazo niliwacha sikufanya, ama zilinipita pia, ama hawapendelei. Hizo ndo changamoto ambazo pia nimekuwa nikipitia sana. Wapata watu hawataki mambo ya wokovu, wanataka mambo haya mengine. Saa zingine unaona maadili yake hayaendi sawa sana wewe na imani yako, so zinakuruka. Wengine wanakuruka tu, unakuja mashow makubwa makubwa tu na wanaona huyu mjomba akija hapa atatuimbia magospel, kwa hivyo hatutaki mambo hayo, so inakuruka. Ama wanakupigia lakini wanakupima, wanakuuliza bana, vipi itakuwaje, unaona. So imekuwa ni changamoto ambayo iko na deals ambazo zimenipita, deals nyingi tu, deals za pombe, deals za kuwa ambassador wa mambo na mapombe. Imekuwa zikija lakini haziendani na imani yangu, unaona. So yeah.
Sababu sasa sio mtaani kwamba kuna kipindi uliacha deal ya Sony Music. Nimesikia story kama hizo. Zikoje hizi? Kama ziconfirm.
Sony wakati huo umenikumbusha mbali. Wakati huo Sony bado ilikuwa haijaingia vile sana, japokuwa ilikuwa imesign watu wawili watatu kutoka East Africa na wakani approach mimi wakati ule. Lakini sasa nikiangalia sana kwa undani ilikuwa unajua when the deal is too good tunasema think twice. So kwangu mimi ilikuwa the deal is too good. Unaona, the deal is too good, nani kupewa mtonyo mrefu, unapewa nyumba, unapewa ndege, unapewa gari, mambo kama yale. Unaona, so na mimi pia kuna vile mimi nilikuwa najiona na najipangia kama mimi msanii, unaona, kama mimi msanii wa kizazi hiki, kizazi kipya, kuna vile mimi nilikuwa nimepanga maisha yangu, unaona. Manake hapo waliponifuata nilikuwa bado sijaoa, unaona. So sikutaka hati kuishi maisha ya juu juu, unaona. Sikutaka kuishi maisha ya upweke, unaona. So vitu vingine nikaona bora nibaki na umaskini wangu kuliko kuingia mahali ambapo kutoka inakuwa ngumu. Sababu pale niliambiwa vitu vya ajabu, vitu vya ajabu sijui sasa kama ilikuwa ni hao kweli ama ni wajua watu wanaweza kuja kuambia sisi ni watu fulani, lakini you don't know, hawakujithibitisha hati na vitambulisho ama na nini. Watu tu walikuja, wazungu walikuja kutoka Ulaya wakanitafuta, wakasema bana, sisi tumekutafuta kwa muda na tunakutaka tusaini na wewe hii deal. Unaona, mtonyo ulikuwa mtonyo mrefu tu. Ila sasa pale kwa kusaini pale ndio kidogo kaleta utata, kwa sababu niliambiwa hakuna kusaini na kalamu. Hakuna hautii kalamu bali unajikata, unaweka alama ya damu, unaona. Kwangu mimi hiyo, na nilikuwa nimepitia majaribu fulani, so nikawa nishajua huyu ni yule yule shetani tu. Ni kama ameji reinvent, amekuja tena na style tofauti. So nikaona hii wacha tu niwachane nayo, maanake anything ambayo ina involve mambo na damu inakuwa ni covenant, na covenant is forever. Covenant ni milele. Wale ambao hawajui covenant ni milele. Ndio maana Yesu pia akamwaga damu yake, unaona, kwa ajili ya sisi wote. Na hiyo itasimama pale pale. Yoyote yule amkubali, atakaye mkubali atapokea hiyo neema na hiyo kibali chake, unaona.
Nakubali. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo na yani ukate kwa mlikuwa mwalayamini ndipo damu ikatwe.
Unajua watu wanaweza chukulia mjomba alikataa hela, mjomba alikuwa labda amekimbia kanisani, labda mziki ulimshinda, labda nini. Yani kila mtu atasema mambo yake, lakini anayejua utamu wa kaburi ni maiti siku zote.
Yule inayemuhusu. Unaona, so na akienda arudi. Kwa hivyo si mimi yalinitokea, unaona. Na ukikaa na mimi huwa napenda kusema ukweli na sijawahi sema kitu kama hichi. Na wala mimi si mtu wa makiki wala nini, unaona. So nikisema hivyo ndio hivyo, ujue ndio hivyo kweli.
Bwana. Bwana sawa, unajua sasa hii ukisema kwamba kuna hizo masharti ambazo zingine ulikuwa unazikataa kama masharti ya kujua kate utoe damu ndio uweke. Na as we speak sasa hii East Africa hapa kuna baadhi ya wasanii ambao wako ndani ya Soul Music. Speaking of Tanzania ndani kuna Aslay. Mimi kwa mtazamo wako tunadhani labda yeye alikubali kutoa vitu kama hizo ndio akaingia kule.
Siwezi jua, ila kama nilivyosema hapo awali, inaweza kuwa ni wao ama si wao, walitumia labda jina lao. Alafu pia wajua kila mtu ana njia yake kulingana na umebeba nini. What's your God given destiny? Kile ulichobeba ndio ina determine wanakufuata kivipi. Unaona, wanakufuata kivipi? Kwa sababu unaweza kuwa umebeba kitu lakini style yake ni hivi. Kila mmoja anaambiwa na masharti yake. Unaona, kuna wengine wanaambiwa hutapata mtoto, mwingine anaambiwa hutazaa, mwingine anaambiwa hivi, mwingine anaambiwa hivi. So mambo ni mengi, mambo ni mengi, ila yangu mimi nili hiyo, that is what I encountered katika mziki. Unaona, mimi nilikuwa ni mtu siogopi kitu. Time yoyote natembea, au niambii kitu Mombasa hii. Lakini hii ilipokuja, hii huwezi pigana na kitu ukioni. Huwezi pigana na kushindana na watu uwajui, yani wanaongea vitu ambavyo havieleweki, unaona. So ilikuwa beyond the flesh. Ilikuwa beyond the flesh, yani beyond mwili. Maana kama ni ngumi tutapiga, kama ni karate tutakwenda. Lakini sasa mambo ya spiritual nilikuwa sijui kitu, unaona. Na unaambiwa sasa mambo tena, kile nilichopitia hapo nyuma kilinifungua to the spirit world, nikawa naelewa vitu vili vitatu, unaona. Sasa hii ilivyokuja nikaambiwa tena kata damu, nikawa nishajua hii sio kitu kizuri, unaona. Lakini wangenipata nyuma kabla yao majaribu niliyopitia, pengine nilikuwa nimeingia tu, singejua. Lakini sasa ile niliyopitia ilinifungua macho na nikajua, kumbe kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. That's why unaona ukienda kwa mganga unaambiwa lete mbuzi, chinja, mwaga damu. Mambo inahusu damu, damu, damu. Ujue kuna kitu hapo si cha kawaida. Unaona? Yeah, man.
So generally can you say that music industry imejaa na mambo mengi ya kishetani kama Cannibal?
Mziki wenyewe huu baba yao ni shetani. Mziki wenyewe wa secular huu. Baba yao. Manake yeye alikuwa mbinguni, yeye ndo alikuwa choir master. Unaona? Ukija ukistudy music where it came from, music is very spiritual. Music ni chombo peke yake ambacho hakikutengenezwa duniani. Mziki ulishuka kutoka juu mbinguni. Unaona? Malaika kule walikuwa wanaimbia Mungu pamoja na shetani mwenyewe akiwa pale kama choir master. Unaona? Walikuwa wanaimbia Mungu. Kwani ilikuwaje? Malaika hakuwa, I mean shetani hakuwa ametengenezewa ati aje adhulumu wanadamu huko afanye wanadamu maovu. Hapana. Yeye alikuwa ametengenezewa kwa kumwabudu Mungu. Unaona? Na yeye alikuwa highly favored kwa sababu yeye ndo alikuwa ametengezwa like none other. Unaona? Yeye akitembea hivi, Biblia inasema mbawa zake zilikuwa ni zile instruments. Unaona, akipanua mbawa hivi marhythm yanalia, yani sweet music, sweet melodies zinatoka. Unaona?
Shetani huyo.
So huu muziki ni very spiritual, very spiritual. That's why tunaona Daudi kwenye Biblia pale akicheza tu ile string, pepo likamtoka Mfalme Saul. Very spiritual. Yaani tunaenda polepole tukistudy, tukiangalia, utaona mziki unafungua milango.
Inafungua milango ya kuzimu, inafungua milango ya baraka, inafungua milango. That's why unaona upande huu mwingine kuna mziki, kanisani kuna mziki. Unaimba pale worship, wanasema mbingu zifunguke. Kunakuwa na kunajaa uwepo ghafla ndani ya kanisa, unaona. So music is very spiritual. Je, unaimbia wapi? Wapi ndio unaitumia vipi? It is a tool ambayo inatumika, ni chombo cha kiroho, unaona.
Bwana kubali. Hebu tu switch kidogo gears, Cannibal, eh. Sitaki kuchokesha sana, tuingie kwa story nzima ya Usipime Remix. Ningetamani kujua ambao ni ngoma ya Khaligraph Jones amekuhusisha wewe, akina JMO from Bongo, akina Chidi Benz, Virusi nani? Virusi Mbaya ama Virusi nini? Virusi Mbaya, Stone Jiwe, watu wengi bao, kina Beltisa wale ndani. Ningetamani kujua mwanzo mchakato mzima wa hii remix. OG alikureach vipi na mapokezi mpaka sasa yako?
Kwanza kabisa nataka kutoa shukrani kwa Khaligraph for at least alinua simu aka reach out as a brother. I salute you bro, unaona. Na hii for the culture, it is healthy na inajenga culture mahali tumetoka, ambao culture gani? Tunajenga upendo, tunajenga kuwa ile pamoja, togetherness na kusongeza mziki mbele, unaona. Now kuni reach out tena, sikujua amefikiria nini, maanake nikiangalia mimi nilikuwa niko upande huu mwingine, unaona. But anajua. Lakini baadaye nikaja nikaona kumbe pia Stone Jiwe yuko pale. Stone Jiwe pia naamini is a brother in Christ. So I was excited, nikaona haina shida. So unajua mwangaza popote unang'aa. So sisi ni mwangaza, wacha tuweke mwangaza pale katika ile remix, unaona. So ikawa hivyo, ikabidi basi poa, I took up the challenge na nikaruka studio, nikafanya kitu na kumtumia, basi akaipenda. So the rest was history. Ndio hivi mnaona Usipime na nini na nini. Ila naweza sema pia ngoma yenyewe ilikuwa ni ngoma ambayo nzuri from production mpaka the idea, the delivery ya wasee, pia watu vile wali come through, unaona. Yani wasee kila mtu nafikiri wali give the best. Kila mtu alijaribu upande wake na style yake. Ikakuwa what it is.
Ni ulienda ama ulifanya tu kwa vijana ukatumana tu?
Nilifanya tu huku kwa producer Kylo. Kwa producer Kylo ndo niliweka vocals, alafu nikatuma. Yeah.
Na maybe labda alivyokutafuta OG, kuna vitu tukatufahamu hapo ndani. Alivyokutafuta maelewano ilikuwa ni gani? Labda chochote kitu ama alikulipa na vitu kama hivyo unajua. Sababu unajua Khaligraph Jones ni kati ya wale watu ambao akifanya kazi na mtu anahakikisha amemaliza naye kila kitu. Speaking of that, kuna siku ashamlipa over 400,000 BN akafanya collab, unajua. Yaani ni mtu ambaye analipa, kama ni kazi analipa. Sijui upande wako wewe ni alikulipa ama ilikaje?
Okay, hizo ni vitu personal naweza sema, lakini mkate upo, mkate upo, mkate upo.
Au sio? Damu iko.
Wajua waweza chongea wengine labda wakupewa mkate alafu wewe useme mkate upo. Alafu uwe umeanzisha noma akapigiwa simu nyingi. Ila mkate upo na si mnaona mjomba yuko vizuri, so ni mkate mzuri. Mkate mzuri. Tusiseme sana.
Haizi ongea sana zaidi hapo. Lakini sawa, so mapokezi kwa sababu kuna watu sasa hizo comments nyingi sana. Na ukiangalia vizuri nadhani kama kuna mtu ambao wamerepost hiyo part yako, wengi wamepost sana. Na pia watu wanasema si Cannibal atoke arudi huku. Nadhani jana tukiongea na simu na ulikuwa na boss Evans, sasa sijakosea. Akasema huyu mama namsukuma arudi huku, unaona. Inakupa pressure yote labda Cannibal kutaka kufanya zaidi.
Inanipa pressure sana, ila kurudi nilikotoka inakuwa ngumu kwa sababu Inakuwa ngumu yani, kile chote kile nilichokuwa nacho kule kimenyolewa, kimekatwa, sina tena. Japokuwa naamini sana mahali nilipo sasa hivi. Watu, unajua maoni ya watu ni mengi, kila mtu atasema mambo yake. Lakini nikuregeshe wewe swali. Utafanya vile wanadamu wanavyosema ama utafanya vile Mungu anavyosema? Unaona?
Mimi
Swali ni kwako. Unaona? Swali ni kwako.
sasa mimi kitu kinapenda.
Basi mimi naamini kwamba tupo duniani si kwa nguvu zetu na si kwa uwezo wetu, na mahali amenitoa ni mahali nilikuwa mahali pabaya, ambapo nilikuwa nimezingirwa na giza na singekuwa hapa sasa hivi. Nafikiri hii ni story for another day. Tutakuja tutakaa, nitakupa story ya Cannibal. Nini haswa kilifanya mimi nibadilike? Unaona? Nini haswa? Unaona? Ila giza lilikuwa limetanda na nikamuita Mungu na Mungu hakuniacha, unaona? So saa hii hati nirudi tena mahali nilikotoka inakuwa kidogo nimesahau zile fadhila na kule nilikotoka ni kuzuri zaidi, unaona? So sioni nini kitanifanya nirudi, kwa sababu kama ni hip hop bado tunaipiga kwenye gospel yangu, naita ghetto gospel. Yeah.
So kwa mashabiki huoni kama unawachanganya hivi?
Hakuna
Leo umewaonyesha usipime, alafu kesho wapi kitu kingine. Wanakuona da Cannibal vipi? Ni balance vipi?
ndio maana nikawaambia unaponijudge juu ya maji nitatembea, napanda mbegu, neno la Mungu ndio mbolea. Unaponijudge, huu wokovu wangu, nifate, nitembee juu ya maji ndio ujue huyu jamaa kweli ni mtu wa Mungu. Unaona? Nifate nikuoneshe miujiza, tufufue maiti, tufanye nini, yani tufanye ndio ujue kweli huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Kwa sababu tunaona mifano mingi kwa Biblia pia. David alipita na mke wa mtu. Unaona? Urongo kweli? Iko kwenye maandiko. Alipita na mke wa mtu, kupita na mke wa mtu, aliua bwana yule mke, akamtoa chambo, akauawa. Lakini Mungu baadaye alisemaje? He is a man after my own heart. He is a man, alimwambia you are a man after my own heart. Hamukuwa mnajua David behind the scenes ama akiwa peke yake anafanya nini? Analia na Mungu wake kiasi gani? Kwa hivyo huwezi jua anafanya nini. Mimi napenda Mungu bro. Na kama sio hivyo hata singekuwa hapa. Unaona? So usinijudge na kitu kama hii, kwa sababu napanda mbegu na neno la Mungu ndo mbolea.
Sawa, speaking of that, tukifunga kidogo nataka tufunge na nataka kutupe mtazamo wako kuhusiana na the wave ya sasa hivi. Sasa hizi pia kuna wave nyingine ambayo iko Mombasa, wasanii ambao wamejitokeza, inaitwaga ni rap sing, wana rap sing sana. Wengine wana rap kabisa ile kama hizo zile, lakini nowadays wanapiga sana hizo soft. Unaongelea kina MK, kuna kina Mtalibani Halisi, Pelzy na the rest. Wengine unawajua ndani ni wengi. Ningetamani kupata mwanzo mtazamo wako na mienendo yao. Wewe kama mtu ambaye umetangulia kwenye muziki hususan wa hip hop, unaweza kuambia?
Mimi naweza wapa pongezi. Kwanza naweza wapa pongezi kwa sababu wamechangamsha game la Pwani, wamechangamsha game la umji. Kulikuwa kidogo kumetulia, ila wameleta vurugu kidogo, wamesumbua sumbua hapa na pale. So nawapa pongezi kwa kazi nzuri. Alafu jambo lingine nawapa pongezi kwa sababu hawakai sana kabla ya kutoa kazi, back to back. Na hiyo ndio inaweka mtu kidogo awe relevant. Ila mahali ambapo nitawashtumu ama nitawakosoa ni pale kwa kuweka nidhamu, kuangalia upande wa nidhamu, sababu kwenye mziki kuna kitu kinaitwa discipline. Unaona? Sisi wakati wetu tulikuwa tunapiga ngoma za kimtaa, ngoma za kitemi, ngoma za kiuni, ila lakini hatuweki wazi. Unaweka code, zinakuwa coded. So ile message inafika, lakini sasa hii unaweka wazi, unasema mambo mengine ambayo Influence inakuwa mbaya, na vile mji wetu wa Mombasa sasa hii kuko, unaona kuna kidogo tafruk, naweza sema kuna taaruk, taaruk fulani, unaona. So ni vizuri tuzingatie nini tunasema, alafu pia twende kwenye mada za kujenga jamii na za kukujenga wewe kama msanii. Zikujenge wewe kama msanii na pia zitakuwa zinajenga jamii. Kivipi? Zitakujenga wewe kama msanii wakati utakapokuwa unapata hela yako kwa njia nzuri. Manake unapofanya miziki ambayo huwezi kufanya mbele ya wazazi wako, utakuwa umeshafeli. Ama unifanye mziki ambayo corporate haiwezi kukuchukua ikakuweka pale kwenye ukafanya biashara na corporate, unaona? Huwezi fanya biashara na corporate na miziki kama hiyo, unaona? So pale umejilimit, umejifungia, unaona? So watoto sometimes ndio unaambiwa kaeni na wakuu wawape mawaidha na nini. Lakini wewe ukishatoa ngoma moja, ukishasikika hapa na pale, kiburi kinakujaa, nani amefeli, nani amefeli, bifu nyingi hazina kichwa wala miguu, unaona? Hii game is all about making money. It's all about kutengeza hela yako uwe vizuri. Upande ule mwingine. Upande huu wetu sisi, hii game is all about souls. Souls manake sisi tuna seek the kingdom first, na kila kitu kitaongezewa. Kila kitu kitakuja. Ila naongea kuhusu, umeniuliza kuhusu hawa the generation that is now. So lazima ujue vipi wewe unajengeka vipi, na je, kuna wengine sahii wasanii waliimba ngoma kama zile, sahii wamekuwa watu wazima, inakuwa wanaibu. Unaona, ni aibu ile imetana. Mtu hawezi kuimba ile ngoma akiangalia da, ana watoto, mke wake yuko pale na alikuwa pengine anaongea mbaya, unaona. Ama ushakuwa mtu mzima mbele za watu, huwezi ngoma yako inachezwa hivi wajificha, unaona. So angalia ni maadili gani in 15 years time hiyo ngoma itaweza kuchezwa mbele za watu na bado uka feel proud. Ni wewe uliweka mwelekeo mwema, wewe ni mbegu gani unapanda kwa hii generation, unaona. So vijana ujue kuna consequences ya sasa kile mnachofanya na baadaye. Sababu wenzenu sasa hivi wanajuta, wala walifanya kama nyinyi, sehemu tofauti tu za hii nchi yetu ya Kenya, unaona. Huwezi imba hata ukuimbia watu, huwezi hata umejificha kabisa, ukiambiwa ndio yule, unasema sio mimi bana, wakati ule ilikuwa waanza kujitukana, unaona, unajikataa. So angalia ni nini unachofanya, je, kitakuletea faida gani kwenye mziki wako na kwenye jamii yako kwa jumla, unaona? Yeah, hapo tu.
Bwana sawa. Na labda maybe kuna mmoja yote ama maybe kati ya generation nimekutajia ushakutana nao, kukaa nao chini vitu kama hizo, ama hujawahi?
Sijawahi kutana na hata mmoja mimi, sijawahi kutana nao, ila nimewasikia sikia tu, sijawahi kutana nao ila. So mimi mwenyewe pia si mtu wa kutembea tembea hapa na pale, si mtu wa raundi nyingi. Alafu na mimi pia na mambo yangu haya, so sizingatii sana. Au sio? Oh.
Sasa kuna hiyo freestyle hilo la hilo verse la usipime, sijui kama unaweza shuka nalo hivyo. Unajua kuna watu waamini kama ni wewe ndio uliandika ile verse mzee. Sasa wokovu na hii verse ulipiga, watu wanataja huyu ni Cannibal kwa Cannibal shika kwa hivi. Tuhakikishie kama ni wewe, tuhakikishie kama ni wewe mzee.
Oi oi. Toka mapipan cannibal kaebuka, mfalme kitaa na goi goi wanashoboka, nje na ndani na control na tamba bado na roll na rise and never fall, yeah. Pesa taslim napiga biz na top cream, nilipotoka Mombasa wananiita kingpin, street king, na najua fake na real king, napotezea kwenye basement standing na naongea MGs tunapepea wananisalute. Unaponijaa juu ya maji nitatembea, napanda mbegu, neno la Mungu ndo mbolea. Brother usipime, crown ina shughuli, nishanivisha crown pongwe bila maswali. Usipime, natema sumu nanwa kunihukumu, Mola amenipa kibali. Yeah. Habari ndo hiyo.
Shata man.
Eh, bwana anaitwa Chosen One ama Minister Chosen One aka Cannibal kichwa kibovu, lakini siku hizi hiyo Cannibal kidogo wale wa nini ndo wanajua ni Cannibal, lakini wokovuni kule ndiye Minister Chosen One. Eh, bwana ni upande wangu sijui kama nyota unaniambiaje msela. Au sio bwana? Sawa bwana, mimi tu naona tu tumalizie hapo. Imekuwa poa, imekuwa tamu, inakuja zaidi, lakini nadhani tayari mwamba ameongea kila kitu ambacho kinahitajika kuongelewa. Venye ilifanyika usipime wokovu wake, watu waliokataa, deals alizozikosa tangu ingia wokovuni. Mambo ni mengi, sio cha kufanya. Zidi kukaa nyuma ya ama ndani ya media za kwetu, naongelea Tizo Media, bana kupitia YouTube ya kwangu, TikTok, Facebook, kila mahali, Instagram. Vile vile pia usichoke kufuatilia Captain Nyota TV kila mahali ya social media. Usikose pia kumfollow mwanetu hapo Chosen One, Minister Chosen One, Cannibal kichwa kibovu. Oya, usipime basi, au sio? Twenzetu.